Karibu sana katika darasa leo, na kitu kizuri ambacho nakuja kukizungumzia, na mimi hapa ni Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vile vile ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano. Channel hii hapa ni mahususi kabisa kwa ajili ya kujenga, kulinda na kutetea mahusiano yako. Kwa hiyo ikiwa hadithi, mashairi, mahusiano yako ni vitu muhimu, ni vitu ambavyo unavipenda, tafadhali sana hakikisha una subscribe alafu bonyeza alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata kila video ambayo nitakuwa nina upload hapa ndani. Karibu.
Could ever want. Oh, yeah. All the words I sing about, all the letters I'd write about. Only thing I wanna hear about. So can I get closer?
Wow. Asante kwa kusubscribe, asante kwa kuwa mwanafamilia. Tegemea vitu vizuri tu kutoka hapa, na kama kichwa cha habari kinavyojieleza, leo tunaangalia aina ya mwanaume ambaye wanawake wengi wanamfukuzia, wanawake wengi wanahitaji kuwa na mwanaume wa aina hii. Ni mwanaume mwenye sifa zipi hizo? Na kwa wewe basi, mwanaume ambaye unafuatilia saa hizi, hili linaweza likawa somo muhimu zaidi kwako wewe, kwa sababu itakufanya uweze kujiweka katika mazingira fulani hivi ya kuwa kivutio kwa yule mwanamke ambaye unamtaka. Sitaki kuzungumza mingi sana, lakini twende moja kwa moja kwenye zile pointi za msingi ambazo zitakusaidia kabisa wewe mtoto wa kiume kujua kumbe nikiwa hivi nitaweza kuvutia mwanamke fulani ambaye namtaka. Sawa, eh? Safi. Kitu cha kwanza ambacho wanawake wanakipenda ni kuwa na mwanaume ambaye anakubalika. Sawa, eh? Inawezekana ukawa unavaa vizuri, una muonekano mzuri, yani handsome boy, ila kama watu hawakukubali, huna mashabiki, huna fans tunasema. Wakati mwingine unajua wanawake huwa wanapenda kusikia watu wengine wakiwa wanazungumza kitu kuhusu wewe, zile comment, tena ziwe comment nzuri nzuri, basi ndio kitu ambacho wanawake wanakuwa wanakipenda. Sasa kama huna mashabiki, huna watu ambao wanakukubali katika jamii yako, au hata labda kama sasa tuko katika ulimwengu wa mitandao zaidi, sawa, labda kwenye kurasa zako watu waoneshi kuku appreciate kile kitu ambacho anakifanya, unaweza ukawa katika mazingira ambayo sio rafiki sana ya kuweza kumvutia mwanamke, sawa, eh? Kwa hiyo inabidi utengeneze mazingira uwe ni mtu ambaye unakubalika na watu wengine, sawa, eh? Lakini vile vile unaweza ukafanya kitu, ukatafuta marafiki wa kike ambao mnaheshimiana tu kama kaka na dada hivi, alafu ukaenda nao kula bata, sawa, somewhere kala good time, Hii itamfanya yule mwanamke akiona, sawa, jinsi zile picha zenu, labda kama mlipiga picha, kama mlishoot video fupi fupi, atafanya aone kwamba kama umeweza kuvutia kundi la wanawake na wanakufurahia, wanaenjoy kampani yako wewe, basi ni rahisi kumfanya yeye aweze kuhisi hata mimi nianze kufuatilia kwa karibu huyu mwanaume ili nione kwamba anawapa nini, mbona kama ana mvuto hivi, wale wanafurahia zaidi wale wanawake. Kwa hiyo unaweza ukafanya hiki kitu kutengeneza mazingira ya kuwa na marafiki wengine wa kike ambao hawa sio wapenzi wako, lakini tu unakuwa unawatoa out labda leo hii wanavyofurahia, alafu ukaonesha, ndivyo ambavyo utazidi kuvutia mwanamke, sababu ataona kwamba huyu ni mtu ambaye anajua Wanawake tunataka nini, ndio maana wanawake wanamkimbilia, sawa eh? Ehe, sasa katika hili pia hapa nitoe angalizo, maanake kuna ile sasa kuwa karibu sana na wanawake mpaka inakuwa inaonekana kama shoga hivi eh. Sio hivyo. Kuwa karibu nao kwa kiasi tu, kwa malengo fulani ambayo nimekuelekeza, sawa eh? Maana kuna wengine wanakuwa benit sana. Ukiwa benit sana na wanawake pia ni tatizo. Sasa tunaweza tukaanza kufikiria tofauti. Sawa damu yangu eh? Oh jamani. Kwa hiyo kitu kingine ambacho wanawake wanakipenda kwa mwanaume ni kuwa na mwili wa mazoezi. Mwili fulani hivi mgumu mgumu, misuli, wanapenda sana. Na zamani kidogo wanaume wenye vitambi hivi walikuwa kwenye chati. Sikujua kwa nini walikuwa wanaangalia kigezo gani wanawake enzi hizo na lakini kwa sasa kiukweli hawapo tena kwenye chati. Na kama wewe labda saizi una kitambi unanisikiza, unaweza ukaanza sasa kufanya mazoezi ili utengeneze mwili fulani hivi ambao utakuwa ni mzuri, kwa sababu wao wanapenda zaidi mwanaume mwenye kifua mwenye misuli imara, unayeweza ukaanza saizi kwenda gym au kutengeneza ratiba yako tu ya kufanya mazoezi nyumbani. Unaweza kufanya nyumbani mazoezi, piga push up, sawa unaruka kamba, ili tu kutengeneza mwili fulani hivi ambao hata ukivaa nguo unakuwa unapendeza. Kwa hiyo watu wale ambao wenye miili ya mazoezi wanakuwa ni kivutio zaidi kwa wanawake. Nadhani ndio inapelekea siku hizi wanaume wengi tunakuwa tunakimbilia gym, sawa ni sababu ya hii kitu. Kwa hiyo mwili, jali sana kuhusu mwili wako, ila tu usizidishe sasa. Katika kufanya mazoezi usizidishe mpaka ukawa kama vile bodybuilder ukawa kama mtu ambaye bouncer fulani hivi. Hapana, unafanya mazoezi kwa kiasi, ili mradi tu uweze kuwa na mwili wenye mvuto, sio mwili wa ukabebe vyuma vizito ambavyo vinaweza vikasababisha tena hata muonekano wako ukaharibika. Ushaona mtu anaharibika kwa sababu tu ya kuweza kupiga mazoezi yakawa mengi, kwa hiyo unakuwa na mwili tena wa ajabu, unakuwa unatoka kabisa nje ya kile kiwango ambacho kinatakiwa. Lakini vile vile wanawake wengi pia wanapenda mwanaume mrefu. I see. Kama wewe ni mfupi katika hili hakuna ujanja kabisa, lakini hongera tu kwako wewe mwanaume mrefu ambaye unanisikiliza right now, kwa sababu umebahatika kuwa katika kundi ambalo linavutia zaidi wanawake. Lakini kama ni mfupi, akijaribika kitu, zingatia tu vigezo vingine vingine ambavyo nimeshakupa na vile ambavyo pia nitaendelea kukupatia hapa ili uweze kuwa vizuri zaidi. Lakini kitu kingine ambacho kinapendwa sana na wanawake ni swaga za kujiamini. Swaga za kujiamini, hapa nataka nikufundishe kitu kizuri tu. Nisikize kwa makini. Ni kwamba katika unaweza ukawa umesimama, kuna wengine labda umesimama labda tu club, labda zile, kuna wale ambao wanapenda kuegemea ukuta. Sasa unapoegemea ukuta, kuna staili za kuegemea ambazo wanawake wanakuwa wanazipenda, au hata kama ni mahali tu ambapo umekaa umesimama, kuna uwezekano wa kuegemea hivi ukuta. Sasa kuna namna ambavyo unaweza ukakaa. Njia ambayo wanaipenda sana ya kukaa hii, kitaalamu inaitwa forward head posture. Forward head posture. Hii ni pale ambapo unakuwa umeegemea ule ukuta, lakini ni sehemu ya mgongo wako tu ndio inakuwa imeegemea, alafu kisogo chako kinakuwa hakigusi ule ukuta. Sawa eh? Kwa hiyo ukiegemea kwa mtindo wa kuulalia ukuta, kisogo kikagusa kwenye kichwa, hapo unakuwa uko, sio style ambayo anaipenda wanawake. Kwa hiyo jifunze saizi kitu kuegemea kwa mtindo huu wa forward head posture. Yaani Unaegemea hivi, lakini kichwa chako kinakuwa straight na kisogo hakigusi kwenye ukuta. Sawa damu yangu eh? Lakini kitu kingine ambacho wanapenda ni kujali sana namna ambavyo unatembea katika hizi swaga za kujiamini. Unatembeaje wewe? Huwa unatembea umeinama, unaangalia chini, au unatembea umenyooka tu? Yani sasa nataka nikuelekeze hapa namna nzuri ya utembeaji, swaga za kutembea ambazo ukianza kutumia hizi nakwambia tu ni lazima utakuja kunipa majibu kwamba ilikuwa vizuri sana, nilijifunza kitu. Hii ni namna ya kutembea ambapo unakuwa unaangalia mbele. Sawa, unaangalia mbele, usiangalie chini. Ukiangalia chini unakuwa unajiharibia mwenyewe, unajitengenezea mazingira ya kuonekana kwamba ni weak, yani weak, haujiamini, ni dhaifu, una aibu aibu, ni kitu ambacho wanawake hawapendi. Kwa hiyo inatakiwa uangalie mbele, macho yako yawe straight, kichwa chako usitazame chini. Lakini vile vile unaweza ukatengeneza madoido fulani hivi ya kuwa kama unadunda, lakini sio kudunda kule kwa kuzidi. Hii sidunde ile kwa kuzidi inakuwa tatizo, ila katika udundaji wako unahakikisha tu bega moja linakuwa chini, moja likishuka chini, lingine linapanda, lingine likishuka chini, lingine likipanda, lingine linashuka. Unakuwa una move fulani hivi, kuna movement side down side up. Sasa hiyo utembeaji wa namna hiyo unakuwa ni kama kitu cha ajabu naweza kusema, lakini ni kitu ambacho wanawake wanavutiwa nao na mtu mwanaume ambaye anatembea hivyo. Yani unakuwa kama unadunda hivi Nadhani umenielewa hapo. Kwa hiyo utembeaji wa namna hii unakuwa unavutia zaidi kuliko ule utembeaji ambao unakuta mtu anatembea amenyooka tu, mabega yani yako straight, yani hata ukimpima hivi na rula unaona anatembea amenyooka. Hapana, unatakiwa unatembea huku una mabega hivi yanadunda kidogo. Inamaanisha kwamba hata miguu pia itakuwa na style fulani hivi ya kudunda, lakini isiwe kule kudunda ambako kunakuwa unaonekana kama muhuni, au mabega bega lako sio ndo unashusha tu moja linakuwa chini kama teja. Hapana. Kwa hiyo bega lisiwe chini moja, ila inatakiwa lipande na kushuka, lipande na kushuka, lipande na kushuka. Hiyo ndio inakuwa movement ambayo inachanganya sana mwanamke. Lakini kitu kingine ni tabasamu. Sawa eh? Tabasamu. Tabasamu ni kitu ambacho pia kinavutia sana sana wanawake. Kwa hiyo haijalishi ni mwanamke gani ambaye unamtaka, hata kama yule ambaye ana pesa nyingi, hapo ndo tunaangalia zaidi, au yule ambaye ni mzuri sana, yuko katika class nyingine kabisa, ndio mwanamke ambaye tunahitaji kumpata. Kwa hiyo hivi ni vigezo ambavyo sana kupatia ili uweze kuwa na mvuto wa namna hiyo. Kutabasamu, katika kutabasamu hapa tabasamu linaongeza mvuto zaidi. Kwa hiyo zingatia kutabasamu muda wote unapokuwa unakutana na huyo mwanamke. Lakini vile vile unapokuwa unaongea kwa mwanaume ambaye anaongea labda huku sura yake inakuwa imenuna nuna, inakuwa haikaribishi ule mwendelezo wa yale mazungumzo, kama labda unazungumza naye inakuwa inamtoa kwenye mood kama utakuwa unakuwa umenuna. Lakini kama unatabasamu inampatia hamu ya yeye kuendelea kumakinika zaidi na mazungumzo ambayo utakuwa umeanzisha, labda kama mnazungumza au kama uko kwa mbali tu hivi alafu unatabasamu, itamfanya atamani kuendelea kukutazama zaidi. Lakini vile vile hapa katika swala hili la tabasamu, sio sasa ndo uanze kuingia na swaga za comedy, chekesha chekesha, hapana. Ila unachotakiwa kufanya wewe ni kutumia aina ya tabasamu ambayo inaitwa smishing. Smishing hii ni tabasamu ambalo nikuelekeze hapa ulijue likoje. Ni kwamba hii ni tabasamu ambalo unatabasamu sanjari na macho yako. Yaani wakati unatabasamu hizi misuli muscles hizi za za mashavu zinakuwa zinainuka na kupanda usawa wa macho. Ona hili tabasamu hili inaitwa smishing. Sasa hili ni aina ya tabasamu ambayo linavutia zaidi na mwanamke akiona hivi anachanganyikiwa sana, sawa eh? Kwa hiyo unaweza ukiwa mahiri katika utumiaji wa hili tabasamu katika kuzungumza, inakuwa linachanganya sana. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo unaweza ukavitumia. Vitu hivi nimekupatia vitano ambavyo wanawake wanakuwa wanavizingatia sana. Katika somo lijalo nitakuja kufundisha vitu vingine ambavyo tutahamia upande wa pili sasa, wanawake. Sisi wanaume huwa tunazingatia vitu gani zaidi tunapokutana na mwanamke, hususan katika ile hatua ya kwanza kabisa unakutana naye, ni vitu gani ambavyo tunavizingatia? Pia hilo ni somo ambalo litakuja, lakini kwa leo nimezungumzia zaidi kuhusu wanaume, vile vitu ambavyo vinakuwa vinachanganya zaidi wanawake. Kwa hiyo utakuwa umejifunza kitu, lakini vile vile ni malizie tu mwisho kukwambia kwamba katika kuvaa kwako usisahau kuvaa saa, saa za mkononi hizi. Wanawake wanakuwa wanajali sana mwanaume ambaye anavaa saa, lakini vile vile utakapokuwa unaongea naye, umepata fursa ya kuongea naye, jitahidi kutumia eyes contact, yani mtazame machoni direct, ili uweze kumvunja nguvu ya kujiamini yeye, hatimaye ukachukua ile attention yake ile umakini, amakinike na wewe zaidi. Jifunze kumtazama machoni moja kwa moja, hii itakusaidia pia aone kwamba unajiamini na humuogopi. Sawa eh? Kwa hiyo ikiwa utazingatia hivi vitu ambavyo nimekutajia leo, basi utakuwa ni mwanaume gentleman kabisa ambaye utakuwa unafukuziwa na wadada. Safi sana bana. Naitwa Juma Ngoma, asante sana kwa kufuatilia somo hili. Tukutane tena katika somo lijalo, panapo majaliwa. Itakuwa ni leo lini leo? Eti leo Jumamosi, kwa hiyo Jumanne, ni kila Jumanne na Jumamosi ndo tunakuwa na somo. Enjoy.